Safi kabisa bana, mambo vipi? Sogea karibu tuweze kusemezana yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto na msaidizi wake Rigathi Gachagua pamoja na wengine haujaweza kuwasinya na kuweza kuwakera Wakenya pekee, bali katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, utawala huu umeweza kuwakera mpaka wageni ambao wanatoka rubaa za kimataifa, Marekani, Australia, Finland, kukuja hapa nchini maybe kutalii pamoja na kuweza kufanya biashara za kwao, biashara ambazo zinawapendeza. Katika ripoti ambayo imeweza kuachiliwa na vyombo vya habari hapa nchini, mtazamaji wangu, inaonyesha kwamba watalii wameweza kujutia kukuja katika taifa la Kenya baada ya utawala huu kuweza kuongezea ushuru zaidi. Watalii wameweza kulia kutumia pesa nyingi tena zaidi pindi tu walipoweza kutua hapa nchini Kenya, pesa ambazo zimeweza kuzidi zile ambazo walikuwa wanatumia kipindi cha Uhuru Kenyatta. Tunaelewana mpaka hapo? Hii ni njia moja ya kuweza kuwafukuza watalii wetu ambao walikuwa wanakuja hapa nchini, kuja kutua hapa nchini, wasikuje tena, kwa sababu kipindi ambapo wameweza kusema eti kwamba walikuwa wanatumia pesa less kipindi cha Uhuru Kenyatta na sasa hivi wanatumia pesa nyingi, ni ishara kwamba next hawataweza kurudi. Na tunaelewa kwamba, mtazamaji wangu, watalii hawa kipindi ambapo wameweza kukuja nchini Kenya, they are creating more job opportunities kuelekea kwa madereva, kuelekea kwa wale ambao maybe wanawaundia shanga kama hizi, kuelekea kwa wale ambao watawauzia masaa. Unakuta kuna zile saa ambazo, mtazamaji wangu, unakuta kwamba zimeweza kupambwa hapa hivi kwa hizi beads. So unakuta kwamba watalii wanachangamkia, na watalii kuweza kuchangamkia vitu kama vile, unakuta kwamba watu wanapata riziki ya kila siku. Kuna wale ambao wanawauzia rungu za Kimaasai, zile shime za Kimaasai zenye wanaweka hapa hivi, unakuta kwamba na wao wanajipatia riziki ya kila siku. Kuna wale ambao watakuwa wanawatembeza kwenye mbuga za wanyama na hao wanapata riziki ya kila siku. Kuna wenye hoteli, kipindi ambapo hao watalii wanatua hapa nchini, unakuta kwamba riziki yao inaongezeka. Sasa kipindi ambapo, mtazamaji wangu, tunafukuza watalii kutoka hapa nchini, hii chain yote hao watu ambao nimeweza kukueleza, riziki yao itakuja kupungua. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Jinsi ambavyo unaona hapo na kusikia ni kwamba tourist faults Kenya's last minute revision of park fees. Yaani watalii wameweza kushtumu utawala wa Bwana William Samoei Ruto Kenya, huo ni utawala wa Bwana Ruto, hatua yao ya mwisho mwisho ya last minute kuweza kufanyia marekebisho zile nauli ama zile ada ambazo wanatozwa kipindi ambapo wanaingia kwenye parks, mbuga za wanyama hapa nchini. Unanielewa? Niruhusu nikusomee kidogo alafu tuweze kusonga mbele, mtazamaji wangu. The decision by the President William Samoei Ruto's administration to increase national park fees without factoring in tourists who had already booked trips to Kenya has attracted heavy criticism. According to Spectre Australia, a weekly news magazine on politics and culture, tourists lamented that they could not have made the trip had they known for the extra charges. Tourists who had booked trips in advance are now expected to cough up more money than they had initially budgeted for. Unajua mtazamaji wangu, hizi si habari za hapa nchini. Hizi ni habari ambazo zimeweza kutoka upande wa Australia, mahala ambapo hawa watalii watatoka wakuja hapa nchini. Hizi habari upande wa Australia zinasema kwamba, na habari hizi zinahusiana na mambo ya siasa, zinasema kwamba watalii wa kutoka upande wa Australia wanalia baada ya utawala huu kuweza kuongeza ushuru mwingi, na wanasema kwamba wanajutia kuweza kubook kukuja hapa nchini. Iwapo wangejua kwamba mambo haya yatakuja kukua hivi baadaye, wangeacha hata kukuja katika taifa la Kenya. Sasa hivi Watalii waliweza kulazimika na watazidi kulazimika kuweza kutumia pesa nyingi tena zaidi kipindi ambapo wanakuja hapa nchini. So hili ni chapisho ambalo limeweza kutolewa upande wa Australia. Sikiliza, according to Spectre Australia, a weekly news magazine on politics and culture, tourists lamented that they could not have made the trip had they known of the extra charges. Imagine hizi ni habari ambazo zinazidi kusambaa upande wa Australia. So kuna wale ambao walikuwa wanataka kukuja maybe kuelekea mbele Julai, September, Agosti, Disemba mwaka huu hawatakuja. Kwa sababu gani? Wale ambao tayari wamefika hapa nchini watawaambia kwamba kule kwa Zakayo mambo ni mabaya, nchi ya Zakayo si kuzuri. Sikiliza, tuendelee chini. The Australian publication revealed that a British couple was incensed after finding out that they were supposed to pay an extra 32,000 Kenyan shillings. When it's converted to US dollar, it's 200 US dollars for 1 hour, for 1 hour only tour in an orphanage in Nairobi. Just imagine, hizi ni habari ambazo zinasambazwa upande wa Australia kwamba wale wageni ambao watakuja hapa nchini watalazimika kupeana extra 32,000, yani extra 32,200 US dollars for 1 hour, not even two, 1 hour kutembezwa tu kwa mbuga ya wanyama 1 hour 32,000 extra. Maybe hapo awali walikuwa wameambiwa kwamba mtatoa 10,000, sasa hivi wameweza kuongezewa extra 32, which will bring 42,000 for 1 hour. Mambo yameweza kuchemka. So mambo haya yanazidi kusambazwa upande wa Australia, na next watakataa kukuja hapa nchini kwa sababu, mtazamaji wangu, hawawezi wakakuja hapa nchini kuja kutumia pesa nyingi, kwani watakuwa wana invest kuja kupea Zakayo pesa zote. Sikiliza, both national and county government increased the park fees for August, October, December, with the latest fee increments effected on January. So mtazamaji wangu, mpaka mambo ya Januari hii venye tunaongea sasa hivi, William Ruto ameweza kuongeza ushuru wa national parks. In response to the changes, the Kenya Wildlife Service in August 2023 raised the charges for all national sanctuaries, including Nairobi National Orphanage, Nairobi Safari Walk, and Kisumu Impala Sanctuary, which are mostly frequented by tourists. At the time, KWS remarked that it was raising entry fee to be able to offer better services. So hapa hivi kitu ambacho wanatuambia kwamba eti kwamba walikuwa wanataka kukusanya ushuru mwingi ili kuwawezesha kutoa huduma ambayo ni bora kuelekea kwa hawa watalii. Lakini sote tunajua pesa hizi si eti kwamba wanataka kuja kubeta huduma ambazo watapeana kuelekea kwa watalii. Serikali inaendelea kupita kila mianya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakusanya pesa nyingi kuwawezesha kuendesha hii serikali yao ya Kenya Kwanza, ambayo waliweza kuongeza more ghost workers. Because hata sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na Public Service Commission last week ilionyesha kwamba State House peke yake iko na ghost workers 483. Unanielewa? Pamoja na shirika lingine KCC liko na wafanyakazi gushi ghost workers 492. Sasa ulikuwa unataka pesa zitoke wapi za kuweza kuwalipa hao ghost workers ambao hawajaweza kunakiliwa kwenye kitabu cha wafanyakazi wa Public Service Commission waweze kulipwa? Ni kuweza kuongeza national parks, ni kuweza kuongeza pesa za watalii, ni kuweza kuongeza KRA, ni kuweza kuongeza housing levy pamoja na hii ya National Social Health Insurance Fund. Hii ni biashara Bwana Ruto anafanya, sio kitu kingine. Ni biashara. Anatafuta pesa ili aweze kuwalipa hao watu wengi ambao ameweza kuajiri. Not knowing that he is affecting idara ya tourism hapa nchini.
Ana affect kabisa idara ya utalii hapa nchini. Sasa kama hili ni chapisho ambalo limeweza kuchapishwa upande wa Australia, mtazamaji wangu, kumaanisha watu wote wa Australia wamekwisha lisoma kwamba Kenya mkienda huko mtalazimika per hour kutumia 32,000 extra charges for only one national park. Wazungu kutoka Marekani, UK, India watalisoma hilo chapisho la upande wa Australia, alafu waweze kufanya nini? Kuconclude, kutafuta mataifa mengine ya kuweza kuzuru, waache Kenya. Mfano, Tanzania sasa hivi inazidi kupata more investors, inazidi kupata more tourists than Kenya only because William Ruto aliweza kuongeza ushuru mwingi, only because William Samoei Ruto aliweza kuleta new punitive policies. Nani atakubali akuje kuharibu pesa hapa nchini extra, unlike jinsi ambavyo walikuwa wanatozwa kipindi cha Uhuru Kenyatta? Utakubali kweli, mtazamaji wangu? Utakubali? Tuambiane ukweli, utakubali ukuje kutumika pesa nyingi kuliko jinsi ambavyo ulikuwa unatumia kipindi Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani? Ni ishara kwamba huu utawala advisors wake ndio wameweza kufeli kufanya kazi. Badala ya kuweza kuadvise vizuri, wawaambie what are the disadvantages za kuweza kuleta new policies, what are the disadvantages za kuweza kuongeza new taxes. Just imagine sasa unakuta kwamba tourists wameweza kubook, wanakuja hapa nchini Kenya December, walibook August, si ndio mtazamaji wangu? Alafu ikifika December Kenya iweza kuongeza pesa za charges, badala waweze kutenga na kuweza kuwahurumia wale ambao walikuwa wamebook mapema, wanawaongezea mpaka wao, wanawaambia kwamba hamukukuwa mmefika hapa nchini, so kitu kilioko you have to pay more. This is one way of declining the tourists to Kenya. Hii ni njia moja ya kuweza kuwafukuza watalii kuja hapa nchini Kenya. Na nimekuambia kipindi ambapo tumeweza kuwafukuza watalii, wanabiashara wataweza kupata hasara wa kuweza kuunda vitu kama hizi. Kuna wale Wamaasai wenye wanaunda hizi vitu za kuweka kwa shingo, shanga, wataweza kupata hasara, hawataweza kupata market. Wale watu wa mahoteli wataweza kupata hasara, vyakula vyao vitaharibika, nyumba zao zitabaki hivyo za kuweza kulala, pamoja na mambo mengine. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya ya William Samoei Ruto kwamba watalii wanaendelea kusambaza habari upande wa Australia kwamba mkikuja hapa nchini Kenya itabidi muweze kutumia pesa nyingi tena zaidi ya 32,000 Kenyan shillings per hour, which is 200 US dollars per hour, only because unatembea kwa national parks. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi namba moja hapa nchini cha Kenyan Media.